Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Na ikiwa ni Oktoba 9, somo linasema umoja kanisani. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Matendo 4 mstari wa 32. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kutuamsha tena tukiwa wazima. Na asubuhi hii tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Wakati Roho Mtakatifu alipomwagwa kwa kanisa la awali, jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Matendo 4 mstari wa 32. Roho wa Kristo aliwafanya kuwa wamoja. Hili ni tunda la kukaa katika Kristo. Tunahitaji kuangaziwa na nuru ya Mungu. Kila mtu anajitahidi kuwa kitovu cha ushawishi, na ni mpaka pale Mungu atakapofanya kazi kwa ajili ya watu wake ndipo wataona kwamba kumtegemea Mungu ndio usalama pekee kwa nafsi yoyote. Neema yake ibadilishayo mioyo ya wanadamu itaongoza katika umoja ambao haujawahi kuonekana. Wote ambao wamejisalimisha kwa Yesu watapatana wao kwa wao. Roho Mtakatifu ataumba umoja. Ombi la Yesu kwa Baba yake linalopatikana katika sura ya 17 ya Yohana linapaswa kuwa imani ya kanisa letu. Linatuonesha kwamba tofauti na kukosa umoja kwetu humvunjia Mungu heshima. Hakuna ushauri wa idhini inayotolewa katika neno la Mungu kwa wale ambao wanaamini kwamba ujumbe wa malaika yule watatu unawaongoza kudhani kuwa wanaweza kujitenga. Hili unaweza kuliweka sawa kwako daima. Huu ni utunzi wa akili zisizotakaswa ambazo zitashabikia hali ya kukosa umoja. Udanganyifu wa wanadamu unaweza kuonekana kuwa sawa machoni pao wenyewe, lakini si ukweli na haki. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba. Waefeso 2:14-16. Yesu ni kiungo kiunganishi katika mnyororo wa dhahabu ambao unawaunganisha waumini kwa Mungu. Hakutakuwa na utengano katika wakati huu mkuu wa majaribu. Watoto wa Mungu wanaunda kitu kimoja kilichoungana katika Kristo ambaye anauwasilisha msalaba wake kuwa kiini cha mvuto. Wote waaminio ni wamoja katika yeye. Hisia za wanadamu zitawaongoza watu kuichukua kazi mikononi mwao wenyewe na hivyo jengo kukosa uwiano. Kwa hiyo Bwana hutumia aina mbalimbali za karama ili kulifanya jengo kuwa na ulinganifu. Hakuna sehemu hata moja ya ukweli ipaswayo kufichwa au kutozingatiwa. Mungu hawezi kutukuzwa isipokuwa jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Hapa mada kuu imeeleweka, na wale wanaouelewa ukweli wa wakati huu lazima wazingatie jinsi wanavyosikia na jinsi wanavyojenga na kuwafundisha wengine kufanyia kazi. Wakati kila ainisho ambalo Yesu ametoa linapotimizwa katika roho ya kweli ya Kikristo, basi hapo tena Mbingu huidhinisha uamuzi wa kanisa kwa sababu washiriki wake wana nia ya Kristo na kufanya kama ambavyo angefanya kama angekuwa duniani. Utasoma katika Selected Messages, gombo la 3, ukurasa wa 20 hadi 22. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema Umoja Kanisani. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kunena nasi kupitia maandiko yako. Tunaomba sasa Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi katika shughuli zetu za siku ya leo kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu